Watuhumiwa wawili wa ujambazi wameuawa na polisi jijini Dar es Salaam baada ya kurushiana risasi eneo la Tegeta, ambapo inaelezwa kwamba kabla ya hapo watuhumiwa hao walifanya uporaji wa kutumia nguvu katika maeneo ya Sinza wakitumia usafiri wa pikipiki aina ya Boxer. Taarifa ya Hamisi Suleiman inasomwa hapa studio.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna wa polisi Simon Sirro akizungumza na waandishi wa habari amesema majambazi hao wakiwa na bastola aina ya Glock na risasi 39 walivamia maduka ya eneo hilo na kupora fedha, simu na vitu vya thamani kabla ya kupambana na kikosi maalum cha kupambana na majambazi.
Nataka nilizungumze hili kuhusu hao majambazi, lakini majambazi hawa hawa ndio walifanya tukio pia pale Sinza. Ilikuwa walipotoka Sinza ndio wakaenda Boko. Baada ya kuwa wamenyang'anya simu pale Sinza, wakaona wamenogewa, wakaondoka pale wakaenda kufanya tukio lingine Boko. Hayo maduka matatu niliyofanya. Kwa hiyo nizungumzie tu hili swala la ujambazi. Najua sasa hivi tunaingia kwenye Pasaka, tunakaribia Pasaka. Najua majambazi wanaweza kufikiri ndio wakati wa kutafuta fedha. Lakini niwaambie na niwahakikishie kwamba kwa Dar es Salaam hii hutapata pesa na kupelekea familia yako kwa njia isiyo halali kama unavyofikiria.
Aidha, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa 152 wa makosa mbalimbali yakiwemo ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, wizi wa magari, dawa za kulevya aina ya heroin na magunia ya bangi pamoja na kutengeneza konyagi bandia, lakini pia likimnasa askari bandia aliyejulikana kwa jina la Paul Baruti, mkazi wa Tandale uwanja wa Fisi, aliyekuwa amevaa mavazi ya kipolisi ili kujipatia kipato.
Wananchi wanalalamika polisi wamefanya hivi, wamefanya hivi, lakini tuliwahi pia kukamata siku za nyuma hawa wanaojifanya ni polisi bandia. Anapata uniform ya polisi, anavaa uniform ya polisi, anaingia mitaani sasa kufanya kazi ya kubangaiza.
Nguo hizi nilivaa Jumamosi, ni nguo za kaka yangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Lianga Baruti.
Anafanya kazi wapi?
Yuko hapa Central.
Yuko Central.
Ndio.
Kwa hiyo uliiba au alikupa?
Hapana, amesafiri amekwenda likizo Mpanda.
Baada ya kuzivaa hizi nguo umefanyaje?
Nilivaa Jumamosi saa 3 usiku. Nikawa kuna bwana mmoja ana deki yetu, nikawa nimeenda kumdai pale. Lakini kwa sababu watu wananifahamu pale, yale mazingira ndio kwenda ni baa. Wakawa wamesema huyu jamaa tunamfahamu, kwa nini sio polisi, imekuwaje amevaa nguo za kipolisi? Kwa hiyo wakawa wamekimbia kituo cha polisi Tandale pale, nikawa nimekuja kuchukuliwa na polisi pale.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.